And going straight into our second topic about waiters and waitresses and how they treat customers and how's your latest experience?
I've been one, si ati, okay, right now I'm not one, but I've been one, of which is a job, si ati ni mbaya. And now I don't think ati kila waiter hufanana. It depends on someone's attitude. Customers wengine pia huchukulia watu yani ni kama takataka, yani anakuchukulia tu yani ni kama haufai. Just because you're working in an office and I'm a waitress, that doesn't mean that unafaa kunitreat vile unataka. So ukikam pale nimekuserve, nimekuwekea chai, nakuletea sukari, nimekuletea coffee, ama kama unataka tea, nimekuletea hizo tea bags. Ukikakaa unasema hii maji imepoa, umeniletea maji baridi.
Na yeye ndo amekaa tu hapo.
Na ni wewe ndo umekaa kabla
Lakini
Unafukuza such people.
chai.
mawaiter wengine wamezidi sana.
You tell me, Taj.
Ama waitress.
Wengine ni wabaya.
Mtu anakuja pale na mood zake, ametoa mahasira kwa nyumba. Akikuja kukuserve tea, huyo mtu yani amekunja ile sura ile kiasi hata huwezi.
Kama hujamkosea
Na amekurushia tu.
Hata ile chai inakosa ladha.
zaidi ya mpaka, pia hata kukosea. Right now mahali mimi nafanya kazi, utapata hata customer anakuja, unamserve customer anakuambia, ah, hata nimeona vitu zingine place fulani, okay, sita name jina. Nimeona vitu zingine place fulani na zinakaa poa hata kushinda zenyu. Mtu kama huyo utamwambia, si hata unamnyamazia, unashindwa hata kumserve.
Si aende huko.
Unasikia ni kama uambia si uende huko, but always customers are always right according to them.
Unaweza mwekea chumvi kwa chai.
A customers are always right.
Ina depend na venye unamuapproach. Kama unaenda hapo hivyo unamwambia kwanza niletee maji, unajua ataenda tu pole pole. Alafu ile kitu nataka kuitisha, usi expect uitishe kuku na mtu mwingine aitishe hapa supu. Unajua mwenye ameitisha kuku ataletewa kwanza.
Kwa nini?
Unajua hata
Unaangalia tu pesa.
Pesa.
Yeah.
unajua nini, Kenyans have no courtesy.
I serve so many people.
Something
They have no courtesy.
No, wait a minute. I'm a waitress. I'm serving so many people. So, hiyo si nyumba yako ni kuserve vile unataka. Ukitisha chai nakuletea,
Hebu sikia,
Kazi ni kazi.
that's it. Nimeenda kwa mtu mwingine.
Yeah.
No, in TZ they have that culture of courtesy.
Yes.
Mtu anakukujia, hii habari yako ndugu, naomba nikusalimie.
Courtesy.
Hata wanapet.
Eh?
Where?
Ana capture that spirit of yours ndio akuuzie. Unajisikia unaweza kunywa nini?
Mtu anaomba akusalimie.
Where?
Eh?
Where?
These are very good people.
Guy.
TZ.
In the hotels.
In TZ kuja hapa Kenya unapata mtu ile sura amevalia ni ya ile gari mzee.
Niliingia hapo, mtu yule madam alinisalimia, aliniambia, "Habari ndugu, tafadhali naomba," zile vitu alisema mimi sikusikia, but nimesikia tu, naomba ukunywe chai.
Pole pole kwa safari.
Mpaka hata kama
Yaani hata kama kunyangi choo unasema leta vikombe tatu. Na usiweke hata sukari.
Forget that. Forget that.
Eh?
Even if I go back to that nini tena, mi siwezi kuambia ati tafadhali. Tafadhali my food.
Si ndio sasa nawaambia Kenyans hawana
Sasa
I'm not
courtesy.
umeona.
begging you to eat.
Eh?
If you come in the
Unaona sasa Kenyans hawana courtesy.
Yeah.
hotel, you've come there with a purpose. If you come to eat, kula utoke uende.
Courtesy. No, not with the purpose, not with the
Which hotel do you frequent?
Personally, at the Grand, the Laico Regency.
Yeah. Grand Regency.
I know.
Mama Agis.
Hey, definitely. Hey,
Mama Agis
Wacha sifa.
nah,
Eh?
fish store.
Eh?
But of late, sababu ya traffic, ilikuwa naenda Hilton.
You frequent there.
Yeah, me everywhere, lots of places. Don't have specifics.
Okay, you don't have specific. That is what I wanted. Why don't you have a specific place?
Yeah.
Because for one, you are just weighing where you can get a good service.
A good service.
People also need to understand that it's you really don't need to be. There are different people. There are many customers in the hotel that need to be attended to. You've been attended. You don't have to really complain
Unaanza kuchange
So is it ngoja,
ati
mind yako,
yeah.
nini mimi nataka faster faster.
niletee nini supu? Hapana, niletee ugali.
No.
Hapa hata mimi niweka nitakuacha hapo.
Kwanza
Mi kuna hoteli mbili nimeacha, hata nimeita
Blacklist.
na usemi jina. Unajua wasemangi jina.
No, I don't want to say the name.
Unasikia?
I don't want to say the name because hiyo nitaharibia hao watu.
Yeah.
Yeah.
Lakini wamekuharibia lunch yako.
Unaweza kuwa unaendanga.
Wamekuharibia lunch yako, mulika mwizi.
Unasikia, nimekaa hapo 20 minutes. Nimetumana. Nimewekwa tu pending.
Pole.
Parking.
Unakuja unaambiwa.
Kwanza mtu anakuletea supu baridi, ukitaka kumwambia sister, sasa hii umeniletea nini jameni?
Ah, hiyo ni mbaya sana. Naletewa supu.
Unamuuliza na sasa wewe ulikuwa unataka nikuletee nini?
Eh?
Ha?
Eh?
Ulikuwa unataka that is a courtesy.
Mama.
Na unalipa.
Unajua vile umenijibu hata kaa ilikuwa baridi, inalingana vile umenijibu hata kaa ilikuwa baridi.
Acha nikuulize swali moja dadi.
Uliza.
Akikuletea hiyo supu baridi, unamwambianga ai jamani, hii supu si ni baridi.
Yes.
Unamwambianga hii supu umeletea nani? Huwezi muongelesha politely.
Bwana, what is this unaleta supu?
No.
I'm giving you the service.
Kuna kitchen, kwa kitchen kuna watu wamenitolea, mimi nimebeba na tray. How will I know?
You should tell them, no, this soup is cold. Change it.
Sijaonja. No, I don't know how hot you want the soup. Mimi nimeona soup iko
Na mimi napenda supu baridi by the way. Mimi ukiniletea
Hapa Nairobi kasa hii.
Hakuna.
Je, kutoka hapa naenda kuwabaia chai wote, mtuende kwa hiyo hoteli.
Hiyo story
Mtakaa 30 minutes.
I have told you, being a waiter or a waitress is a call. And I got that call. And I answered it. Story of my life. We, unajua idling imekatazwa ni management.
We, kwa nini?
Si usome menu iko hapo.
Sasa vipi ndio nini?
VIP, viazi ice cream popcorn, kiss, kaimati igo supu na sukuma, piero, pilau na liver ya omena, ICC. Hiyo si asike.
Nipe vita kukula. Chapati
hakuna. Hakuna. Hakuna.
Supu ya mfupa, supu ya mfupa.
Hakuna.
Asante sana. Sasa nilikuwa nataka piero moja, kisu nusu na githeri.
Na githeri. Na hiyo githeri unataka mahindi ya roko ama ya GMO?
Ah, mix tu haina shida. Mix. Iko.
Okay. Unaona hiki kimutu kinakaaje? Kinakaa kisalamada, kimadhodhanio.
Maskini, maskini.
Kinakaa sijui ni kama. Hebu toa kichwa waone hapo nani? Naona pale imeandikwa pay cash.
350. Hiyo pesa haijai kuwa tabu.
Usiogope, iko shade, niko na shade.
Haijai kuwa tabu pesa.
Niko na shade.
Ndakuwa pesa hiyo ingine. Ndakuwa pesa tuniletee chakula.
Oh, unaumwaga na akili wewe. Nini pesa kulipa mkote? Hiki kimutu kinakaaje?
Ndakuwa pesa.
Boss, ulikuwa unasema unataka kama gani?
Ndakuwa pesa.
Wewe ni waiter hivi hivi. Eh, how can you harass people like that?
Customer wengine. Hata no wonder hata nikuja kwa matatu.
No, no, Sasa si utakuwa conductor kama huyo, kama vile ulikuwa waiter.
Nikaona afadhali nikuwe conductor.
Huh? Very bad. Anyway, wacha kujitokelezea hiyo. Eh? Sawa, tuendelee na mada hii.
Customer is a king. Is your
Always right.
You are trained to treat them. A customer is not trained.
Exactly.
What he knows is in mind is bringing you money, and from that money you'll get your salary.
You need the service.
Yes.
So you should just kneel down.
Sawa. And now my question is, umeniongelesha rude hata kama nilikuwa na roho safi aje.
Yeah.
Mimi sikujua.
No, you should just be able to take it.
No, wait, let me finish. Hata kama nilikuwa na roho safi aje, mimi nimekuletea ile soup. Sikujua unaitaka boiling hot. Eh?
Straight from the sufuria.
Hauja specify.
Huja specify, mimi nimekuletea just warm soup.
My sister, that is why that is where the training comes in.
Or even if I bring you boiling hot soup, unaniambia, "Hey, unataka kuniua hii soup umeniletea nifanyie nini?"
Moto.
No, me have been a waiter also.
Now you tell me that.
Me have been a waiter also. If he talks like that, I tell him, I'm sorry, I didn't know. Let me
Quality is a calling.
All of us.
Yeah, it's a calling.
Selling even beer, unapatia mtu Tusker baridi, kumbe hataki baridi.
Alikuitisha
Na ushafungua.
Na ushafungua.
Ushafungua.
Anakuambia, no, I didn't No, you talk to him well, he'll understand.
Mimi sijakuitisha baridi.
You tell him, no, mzee, I didn't know.
Mama, tukunywa tu moja, please, boss.
So what I'll do, I'll give you another one warm so that you mix.
Mix,
They understand.
We have a business, and according to how I've been brought up, mamangu niambia if a customer comes and anasema, ah, uko na piece number this and this, namwambia hapana, hatuna hiyo, but unaweza chukua number one inakaa number two, unajua, it's black, unajua, and the customer is like, ah, wacha, sijui, anaona una try kumconvince but hataki, unajua, and the customer anaongea vibaya sana.
You convince him.
You just calm down, anaenda tu, 'cause the way you treat your customer really matters.
A customer is always right.
Always
Right.
That rule is very important. There is a way that a customer can offend you and you don't even respond rudely.
Yes.
You need to respond in a manner that this customer, by tomorrow you'll be back.
He will be baffled.
Yeah, but coming back to waiters na kazi yao, how many of us Tip waiters?
I mean, me, I'm doing.
What do you Why?
If you give me a good service,
Why?
It depends with the service.
If you give me a good service, I'll be very much open.
You give them a tip.
Not only waiters.
Tell you this.
Jobs nyingi hata kama za sales ladies kwa exhibition, if you give me good service, I will tip you.
Just take this.
Me, even if it's bad service, I'll tip you. Kwa sababu unajua we are told to put hot coals on our enemies' heads. So if you give me bad service, I will tip you. That way you'll feel ashamed.
No, the difference is if you give me bad service, I'll tip you ile wewe umeacha change hapo kwa either the wallet ama the cup, and I'll just leave it and go.
And
Unamrushia hapo.
Na asikumrushia, ndaiacha tu hapo. But if it's good service, I'll tell you thank you so much for your service. Unarudi kwa mfuko sasa. Unajua hiyo ni giving ya ukweli. Unajua kupatia mtu change ni kama chukua tu hesabu kwanza, lakini if it's good service unarudi kwa mfuko unaambia thank you for your good service.
If you give me a good service, one thing I can even appreciate by a word of thanks. Thanks, my friend. Umefanya. Just keep on. No.
I'm a sales lady. Na ukiserve mtu vizuri alafu akwambie, "Manze, service yako ni poa, thanks. Next time tutakuja."
You feel appreciated.
You feel good. Hata hajakupatia chochote, but you feel good. Mpaka ukienda to the next customer, umeenda na ile mood.
So it's more than just a tip, it's also words of encouragement.
Yeah, it's more than just yeah.
No, yeah.
So you can tip people with your words.
Your words, yes.
Yeah. Okay, and on that note tumefika mwisho wa matatu. JB achanga kuacha pesa kwa wallet asijui.
Tafadhali semanga tu kitu.
Eh, sema kitu.
Ah, mi lazima niseme kitu. Unajua mi kazi yangu ni kuongea.
In fact, sema kitu.
And my career is speaking, talking. Yeah. So lazima niongee.
Thank you.
Lakini ukule sana.
Thank you very much for joining us. Mimi ni Miriam.
Na mimi ni JB and I tip you at home. Naambia watu wanatipiwa na mawords. So all of you watching, I tip you.
And
Tafadhali JB, endelea kukula.
Okay.
Yeah.
Mimi vile waiter, mimi nikienda kwa restaurant naambia wewe umekonda hivi unakulanga nini? Si uende nyumbani. Sasa utanona lini?
Sawa sawa. Thank you very much for joining us. Join us tomorrow, same time, same station for more Matatu. Goodbye for now and God bless you.